Kapatikana leo, Tondo kapatikana. Tondo kapatikana leo, Tondo kapatikana. Tondo kapatikana leo.
Karibu.
Asante, sasa Sema.
Salama. Kwema.
Omari Tondo yuko?
Tondo.
Eh.
Tondo ameelekea shamba, kaenda kukagua mitego yake.
Ah.
Akija nimwambie nani kaja kumuulizia.
Zuru.
Ah. Haya Zuru, karibu.
Asante.
Ah.
Ehe.
Tondo. Abo.
Poa, vipi?
Safi.
Wewe nyumbani unafuata nini?
Kweli nilikuja.
Aha.
Tondo, lakini si unajua nakupenda.
Sikiza nikwambie kitu. Sitaki kusikia habari za kupendwa wala kufanya yaani kitu chochote kuhusu habari za kupendana, sawa? Alafu nishakwambia kabisa mimi sikuhitaji. Umenielewa? Mwendelee kuning'ang'ania wewe. Wewe. Toka hapa. Ah, kaka.
Elo.
Safi. Habari za shamba huko.
Ah. Mambo ndo kama hayo. Vipi umepiga kwanza?
Ah, nishapika tayari. Nilikuwa nakusubiria wewe tu ufike hapa ili tuweze kula.
Ah. Kidogo afadhali maana sio kuchuka mimi. Alafu hivi una taifa yote kijijini hapa?
Sina taarifa yoyote. Kwa taarifa gani?
Kuna msichana mmoja hivi alikuja juzi tu hapa kuja kukuulizia. Nani anaitwa?
Zulfa.
He, huyo huyo.
Kamfanyaje?
Huyo msichana bwana amekutwa kajinyonga. Wewe bwana wewe.
Tugende Golola. Ha? Mdogo wangu huyo. Vipi?
Safi.
Ha, nikupokee huu mzigo.
Naona upo busy na kazi mwenyewe.
Bwana we. Nilikuwa nasafisha safisha madumu yangu haya, nilikuwa nakingia kingia maji mvua zikinyesha. Na huu mzigo alafu baadaye nao tutakuwa.
Zako.
Salama, habari za huko dada?
Salama tu.
Naona umenawiri mdogo wangu.
Yaani mjini pananaisha watu. Balaa.
Natamani hata siku moja na mimi niende huko mjini.
Nitakupeleka.
Utanipeleka?
Lakini ukienda huko tamata kurudi.
Kweli?
Kabisa.
Nitashukuru sana.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Karibu.
Kaka, nikuulize kitu. Hivi yule Tondo yupo nyumbani kwao?
Tondo?
Ndio.
Tondo mbona ameshakufa?
Amekufa?
Na unamuulizia Tondo unamfahamu?
Namuonaga tu hapa kijijini.
Unamuonaga? Aondoka. Fanya haraka basi nikisema ondoka bana.
Jasmine, unakuja tokea jana unashindwa hata kuja kwetu.
Shoga yangu bize. Si unajua nimetoka dani je kuhusu nipange vipi? Kakosa tena nafasi ya kuja kwako.
Shoga yangu, ila umependeza Jasmine.
Ah, na uzuri unachangia. Shoga yangu mjini panapendezesha, usisikie. Una mambo mazuri mama. Zuena usisikie, ukienda utamani hata kurudi tena. Maana kuna unachokitaka unapata. Kitu gani ukose? Unaliona tambo hivi.
Kwani hilo nini shoga yangu?
Ah, simu ya touch inaitwa tambo sasa hivi. Yaani ningekaa hapa kijijini nisingelipata. Shoga yangu nimekumbuka. Hivi Tondo yupo?
Tondo. Kaja tele hapo kwao.
Yaani nimemisi, sijamuona wiki kadhaa, tunaona kama sijamuona mwaka.
Yupo shoga yangu.
Ila sicheze, nataka nimpitie pale.
Poa Jasmine. Baadaye kesho.
Mdogo wangu,
Ndio kaka.
sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana.
Ni kweli kaka.
Unajua zamani tulikuwa nikiaga porini nikirudi dondolo.
Tutakula mchuzi.
Hivi mdogo wangu, nasikia unatembea na yule binti anaitwa Jasmine, ni kweli?
Ndio, ila yule binti mimi ndo naona kwamba ni msichana wa ndoto zangu.
Koma wewe. Hivi hujui au ufahamu kwamba yule familia yao ndio chanzo cha kifo cha wazazi wetu?
Hata kama kaka, lakini mimi nampenda.
Hebu toka. Eti kweli kaka, wazazi wetu eti hata kama mimi ndo nampenda. Unampenda nini? Nasema hivi kwanza leo na maumu.
Jasmine. Nimekuita hapa kwa lengo la kumtambua kwanza huyu mgeni wetu. Leo tumetembelewa na mgeni. Huyu ni kijana wangu au niseme ni mdogo wangu kama ninavyokuita mdogo wangu wewe. Na lengo kubwa la yeye kufika hapa, Jasmine, nimepata kugundua kwamba mdogo wangu unapata pata tabu sana katika maisha yako.
Juu ya mapenzi yako, hasa unavyompenda yule kijana anayeitwa Tondo. Mimi kijana yule hakunipendeza hata kidogo kabisa katika moyo wangu. Sasa nikaona ili dadangu nikukate kiu, uwe na amani dadangu, nimekutafutia kijana mzuri, kijana asokuwa na matatizo yoyote
Kaka, unajua kabisa mimi nampenda Tondo, siwezi kuachana naye. Kwa nini unaletea huyu mwanamume?
chini ya jua, kijana wangu.
Tondo yupo nyumbani?
Tondo.
Ndio hivyo.
Unajua rafiki yangu, nimekusikia maneno yote uliyoniambia. Ila mimi ushauri wangu, naomba tu asikilize maneno aliyosema kaka yako.
Ndio.
Huenda ana ukweli ndani yake.
Ni kweli na uwaga kakangu hawezi kuongea vitu vya ajabu ajabu, kwa hiyo alichokiongea yuko sahihi.
Unajua rafiki yangu, yani paka mtu anazungumzia kitu fulani, basi kuna mambo ameshayaona, ndio maana akakwambia hivyo. Kwa hiyo inabidi umfuate tu maneno yake aliyokuambia.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nilikuita hapa kwa ajili ya kukwambia hivi.
Yaani rafiki yangu, kwanza nafurahi. Yaani inaonekana unanithamini sana mimi rafiki yako.
Ni kweli. Halafu pale kwenye ile shamba la mzee Mbwiga pale, hivi ulimalizaga kulima pale?
Ile shamba la mzee Mbwiga lile nilimaliza, lakini alilipa hela nusu. Ile iliyobakia mpaka sasa tunazungushana tu makona kona.
Haya bwana.
Ule ashanizingua, yani hata nikipata kazi hatuende kumpigia tena.
Na ndio maana nimegoma mzao kwenda.
Afu ule anatoa kieneo kikubwa, hela yenyewe hatoi. Sawa, mimi naondoka bwana.
Haya poa bwana.
Baadaye.
Poa poa. Jasmine, mimi nimekuita hapa kuna kitu ambacho nahitaji kukwambia.
Kitu gani hicho?
Lakini kitu chenyewe naomba unisamehe. Mimi naona tuvunje kiapo chetu,
Kiapo gani?
kiapo cha mahusiano yetu.
Tondo, unajua kabisa mimi nakupenda Tondo. Kwa nini unanifanyia hivi? Nimekaa mjini kwa nakuwaza wewe tu. Kwa nini unavuta kiapo chetu Tondo? Kumbuka uliniahidi utanioa. Kwa nini unachukua maamuzi magumu kiasi hiko Tondo? Usifanye hivyo. Kwa nini unavuta kiapo chetu Tondo? Kwa nini? Tondo, mimi nakupenda kweli.
Jasmine, naomba unisikilize. Jasmine, hayo ndio maamuzi yangu. Sina maamuzi.
Tondo, usifanye hivyo Tondo. Tondo, nakupenda.
Naomba uniache.
Naomba usiniache Tondo. Tondo!
Tondo. Nitafanya nini? Nampenda mimi.
Jasmine ndugu wangu. Una matatizo gani? Jasmine, unalia nini mdogo wangu?
Nimewakumbuka marehemu wazazi wetu.
Umewakumbuka wazazi wetu? Jasmine, eh? Kumbuka Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi. Lakini pia Jasmine, unavolia unasababisha na mimi moyo wangu.
Jasmine, nimekuita hapa ili kukuuliza.
Hivi kwa nini unataka kuolewa na mimi?
Hivi wewe umenitoa nyumbani kuja kuniletea upuuzi wako, si ndio?
Jasmine, ina maana huu ni upuzi?
Upuuzi ndio unaonaje? Tena usinite tena kama swala lako kipuzi kama haya. Umesikia wewe? Nitakacho kufanya wewe.
Ina maana wewe unijui? Nitakuonesha.
Tondo anitaki, kaniambia tuachane. Naumia sana katika moyo wangu.
Usijali Jasmine, nitamfuata tu, nitamwambia kila kitu. Mambo yote yatakuwa sawa Jasmine, wala usijali shoga yangu. Hebu punguza mawazo basi.
Wewe Tondo. Tondo.
Sauti zinatokea wapi? Sauti za nini?
Wewe ni nani? Na umepata nini katika mji wetu?
Nimefuata roho yako.
Roho yangu mimi? Tondo! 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 Tondo!
Kaka. Kaka.
Tondo.
Nini kimetokea kaka?
Nilikwambia usitembee. Usitembee. Na Jasmine nilikwambia achana na familia ile. Leo ameanza. Leo zamu yangu. Kesho zamu yako.
Kaka! Kaka! Bwana, cha kwanza mimi nashukuru umefika. Lakini kama nilivyokuambia,
Unajua rafiki yangu, yote mipango ya Mungu. Kwa hiyo cha kufanya usifikirie sana kusema labda kuna mkono wa mtu. Unajua Mungu ndo anapanga kila kitu.
hapana rafiki yangu. Mimi natumaini kabisa sio kwamba Mungu yani ameamua kufanya hivyo, kwa sababu kaka yangu kabla hajafa kuna maneno mimi aliniambia, lakini yale maneno nikaja nikachunguza, nimegundua kwamba ni kweli.
Ni kweli, lakini huwezi ukamhukumu mtu wakati bado hujamkamata. Wewe unaweza kuwa na muhisi, lakini Sio, kwa yote tumwachie Mungu kwa sababu yeye ndo anapanga jambo kama hili. Kwa kikubwa subiria fanya uchunguzi ili uweze kutambua je, ni kweli.
Sawa.
Kingine usiwe na mawazo yani.
Tondo,
Naam Jasmine.
pole sana kwa msiba wa kaka.
Nimeshapoa. Lakini pia msiba wa kakaangu au kufa kwa kakaangu, kakako Lubosi anahusika.
Siwezi kuamini.
Ni kweli huwezi kuamini kwa sababu haijatokea kwako. Laiti ingekuwa imetokea kwako ungeweza kuamini.
Hapana, kakako wewe mimi shemeji yangu. Maumivu unasikia wewe na mimi nasikia hivyo hivyo. Ila Tondo, umenisamehe.
Naam. Kwa sasa hivi sio muda kuzungumzia hilo swala. Hivyo basi tutaweza kuzungumza kwa muda mwingine.
Sawa, subiri wewe nyumbani.
Karibu sana.
Jana nilikutana na Jasmine, aliniambia kuwa kama mmegombana.
Ni kweli tumegombana.
Lakini Tondo, mi naomba umsamehe.
Yaani kiukweli kabisa kwa sasa hivi sihitaji msamaha kutoka kwake. Alafu isitoshe simtaki, simtaki na simpendi tena katika maisha yangu.
Lakini Tondo, kwa nini umefanya hivyo? Tambua mapenzi yanauma, na yule pia ni binadamu. Sasa hivi hali wala hafanyi chochote kile. Naomba umsamehe Tondo.
Sawa, nimekuelewa. Nimemsamehe na nitaendelea kuwa naye kama zamani.
Nashukuru.
Sawa. Karibu.
Pepe Katundu naita kwa mama Katundu. Katundu pepe Katundu naita kwa mama Katundu. Katundu pepe Katundu naita kwa mama Katundu pe.
Jasmine mpenzi wangu, hata mimi pia nakupenda tena sana
Kweli?
kweli, ila nahofia kwamba usijakawa unanidanganya
Amna, sikudanganya, nakupenda kutoka moyo.
kweli. Lakini kingine, vipi kuhusu kaka yako? Unajua kaka yako mimi simuelewi yule
Katika mapenzi ya kweli hakuna mtu akututenganisha, achana naye.
kweli eh?
Kweli?
Jasmine, mimi si kaka yako?
Ndio.
Unaniheshimu?
Nakuheshimu sana tena.
Na kila nisemalo kwenye maamuzi juu yako unanitii au haunitii?
Nakitika.
Sasa kwa nini kila siku nakwambia uachane na Tondo na we hautaki kunielewa?
Kaka, Tondo mimi nampenda sana. Kuachana na Tondo ni vigumu.
Unasema nini?
Nampenda Tondo.
Mpumbavu mkubwa wewe.
Kaka. Na koti langu nalitaka nakwambia.
Nani akupe koti? Najiangalie sana na huyo Tondo wenu mtawapoteza. Pumbavu kabisa. Mimi sipendi mambo ya kijenzi hapa kwangu. Mtawapoteza.
Zuena.
Oh, Tondo.
Habari zako?
Salama kwema.
Samahani. Hivi Jasmine nimemkuta?
Jasmine, hapana hayupo.
Basi sawa, mimi natoka.
Haya, karibu Tondo.
Haya.
Nilikuwa nikikutafuta kweli wewe.
Unanitafuta una shida gani na mimi?
Kwa nini unaifuatilia familia yangu?
Alafu wewe sikiliza nikwambie, sawa? Usinitishe.
Hata kama wewe mwanga sijui mchawi sijui nini, usinitishe. Ndiyo.
Kijana, jiangalie sana.
Achana na mimi. Wewe vipi?
Kwa nini unaifuatilia familia yangu? Kwa nini unaifuatilia familia yangu? Na nitakufanya kitu utasikitikia maisha yako, na nitakupeleka kuzimu.
Tondo kapatikana. Tondo kapatikana leo. Tondo kapatikana leo. Tondo kapatikana. Tondo kapatikana. Tondo kapatikana leo. Tondo kapatikana leo.
Wachawi bwana.
Tondo kapatikana leo. Tondo kapatikana.
Ndio kapatikana.
Tondo kapatikana. Tondo kapatikana leo. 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 Tondo kapatikana. Tondo kapatikana. Tondo kapatikana. Tondo kapatikana leo. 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 Tondo kapatikana.
Ah, mchungaji huyo.
Oh, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina kijana.
Kwema.
Haujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Unajisomea neno la Mungu.
Nasoma na tafakari kuwa Mungu.
Ndio vizuri, ndivyo inavyotakiwa.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa. Karibu sana.
Asante.
Karibu. Ndiyo kijana.
Niambie babangu, nimekumisi sana muda sijakuona.
Karibu.
Vipi?
Safi.
Familia haijambo, watoto, jina la Bwana libarikiwe.
Ni wazima, wazima wote. Ndiyo. Kijana, nimekuita ili ukafanye kazi ya Mungu. Nilikuwa kijiji cha Kiduruduru kule, kule kuna shida, watu wanateseka, kuna wachawi, watu wanalazwa nje.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kama kijana wa Yesu unatakiwa uende kule ukahubiri Injili kule Kiduruduru, watu waokolewe. Habari ya safari ya usafiri usihofu, Kuna basikeli yangu pale, nitakupa basikeli utaenda naye. Lakini uwe makini kule, uombe, usijilegeze. Mimi nitaendelea kukuombea na Mungu atakusaidia.
Amina.
Sawa?
Basi haina shida, mimi nimekuelewa. Sema nataka niende hapo kidogo nikatulie tulie na mama nikazungumze naye story mbili tatu.
Sawa sawa.
Ngoja nikuache uendelee kusoma Biblia. Haina taabu.
Sawa sawa. Haya, asante sana kijana. Asante sana.
Ee Mungu, maisha ninayoishi ni maisha ya mateso sana. Naomba unipatie nuru kwenye mboni zangu ili niweze kuona na pia kutambua kilicho mbele yangu, na hakika hakuna ijuaye kesho yake zaidi ya wewe Mola wangu. Naomba msaada wako, nateseka sana mja wako.
Napinga kauli za wahenga wanaosema kuwa dunia haina huruma. Si kweli. Dunia inayo huruma, ila walimwengu wake ndio hawana huruma. Tena wamekosa imani na utu katika mioyo na fikra. Ninachokiamini mimi katika kauli za wahenga ni pale wanaposema kabla hujafa haujaumbika.
Vipi rafiki yangu?
Tom.
Ndio mimi.
Poa.
Vipi, umeshakula?
Sijala bado.
Basi nakuletea chakula hapa pembeni. Leta mkono una. Na maji nakuwekea hapa. Wewe baadaye ukimaliza kula utachukua hapo utanao.
Ndio.
Na ngome nikuache hapa mizunguko yangu bwana.
Haya, sawa.
Tutaonana baadaye.
Haya, poa sana.
Mimi naondoka.
Haya, poa.
Tom vipi? Mbona nikia mchanga sasa anasema chakula hiki? Si mchanga huu.
Shemela. Nakuona. Ah, mbaya.
Ubaya.
Yaani na siku hizi sijamuona Tondo.
Mimi mwenyewe nimetoka kumtafuta Tondo kokote sijamuona. Hivi ndio anaenda nyumbani kwake.
Yaani mimi mwenyewe sasa hivi ndo nimetoka kwake, lakini sijamkuta.
Tafa kaenda wapi?
Yaani mimi mwenyewe shemeji najiuliza maswali mengi na sijapata majibu. Sijajua kwa atakuwa ameenda wapi.
Basi sema tusaidiane kumtafuta.
Haina shida. Tunaweza tukaenda kumtafuta.
Jina la Yesu Bwana Mtakatifu Mungu mwenye. Nakushukuru Bwana kwa kuwa ni mwema na mwenye nguvu. Ninakurudisha sifa na utukufu. Asante Jehova kwa siku nyingine tena ambapo Bwana umejaa baraka zako na uwezo wako. Jina lako lihimidiwe Jehova, Mungu na salama. Nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Ni Mungu mwenye nguvu, wewe Bwana. Ni Mungu mwenye nguvu.
Dani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba. Twende kunywa chai, alafu tukimaliza kunywa chai na mazungumzo na wewe.
Ah.
Dani. Nimekuita mwanangu ili kuambie kuna kijiji kinaitwa Kiduruduru. Kile kijiji kimefungwa na nguvu za giza. Kuna wachawi na namna zote za uchafu. Uende huko ukahubiri Injili. Aaminiye ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Watu wasihukumiwe. Mimi nitakuombea, Mungu atakulinda, Mungu atakusaidia. Umenisikia?
Sawa mzee, lakini ni wajibu wangu pia kufanya kazi ya Mungu na nisema maisha yangu.
Sawa. Piga magoti tuombe. Karibuni tumwombee kijana.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Asante Jehova.
Unatoa baraka ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Haulinganishwi na kitu kingine. Baba, unafanya
Mambo ambayo mwanadamu hawezi
ambayo oh Baba, unatoa
baraka ambazo mwanadamu hawezi.
Oh, haulinganishwi Yawe, haulinganishwi Baba, oh, haulinganishwi Baba,
Haulinganishwi na kitu kingine, haulinganishwi na kitu kingine.
Haya, Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
Yesu
Asante Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya
nakushukuru Mungu wa uzima na baraka na amani.
Baba,
neema zako.
Asante kwa ajili ya kijana huyu ambaye
Asante kwa ajili ya kijana huyu
Mungu mweza.
amejitoa kwa ajili ya kufanya
yuko
Baba, tunamweka
kazi yako.
tayari kwenda
mikononi mwako
Naomba
kuifanya kazi yako
mtumishi wako
ukambariki na
sasa.
Daniel.
kumsaidia,
Tunamuweka
Yesu anapoenda
ukamlinde
mikononi mwako
Bwana kufanya kazi
katika kazi ambayo amejitoa
mtumishi wako sasa
yako Yesu.
kuifanya, kuhubiri
atakapoondoka kuelekea
Mungu,
Injili kwa kila
kule
tunamweka mikononi mwako
mmoja.
kijiji
Bwana,
Neno
kile,
ndani ya
lako
wako watu
kijiji kile Yesu,
likahubiriwe, watu
wasioamini wakaweze
uwe
wakaokolewe na
kuamini
pamoja naye,
kufunguliwa.
wakaokolewe,
ukamlinde, ukampe nguvu,
Kwa jina la Yesu
ukamtangulie.
ukampe uweza
ukambariki, kwa jina la Yesu
Tunaomba ulinzi wako juu
wa kuweza
ukamlinde.
yake,
kufanya kazi yako Bwana
Yesu msaidie,
tunaomba neema yako juu
katika uaminifu
Yesu mkinge,
yake kaweze
wote.
kwa
kufuatana
Yesu,
jina la Yesu,
naye.
usimuwache.
Asante
Mungu
amen.
Yesu.
ukamsaidie. Amen.
Amina. Mungu abariki sana. Asanteni sana. Naomba mzidi kuniombea.
Haya, tutakuombea.
Basi mimi ngoja nikajiandae kwa ajili ya safari.
Haya.
Jasmine, vipi?
Kwani sasa hivi?
Salama.
Ya mwanzo nimemtafuta Tondo kuanzia mchana mpaka sasa hivi sijamuona.
Sasa wewe Tondo aende wapi?
Sijajua yani kote hakuna sehemu nisopita mimi sijamuona.
Kwao umeenda?
Nimeenda sijamkuta.
Au atakuwa yupo kule kwenye mitego yake.
Sijaenda.
Basi twende tukamtafute.
Hilo ndo la maana. Naomba nisaidie Zuena.
Baraka, nimekuita.
Pia shirika.
Kuna yule kijana anayeitwa Tomu.
Ndio shirika.
Yule kijana anashirikiana na Tondo kumtaka dada yako. Sasa naona umri wake umeisha kwenye ulimwengu huu. Sasa basi, kaletelo yake, kaletelo yake.
Ndio shirika.
Mimi ndo naitwa Mkulu, kijiji chote wananijua, sishindwi na kitu chini ya jua. Kwela migonga miti kagwa chidenya. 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 Kwela migonga miti kagwa kwela migonga miti kagwa.
Hivi kaka, msiba Zuena ukujua au na makusudi
Msiba Zuena mdogo wangu nimeujua, lakini kutokana na mimi leo nilikuwa nangu polini, nilikuwa naangusha miti yangu, lakini pia kuna miti mingine nilikuwa sijailingua, Ikasababisha mimi kutokufika kwenye ule msiba. Lakini pia sio kila msiba tu huhudhurie, misiba mingine naye achanaga nayo bana.
wenzako wote hapa kijijini wameenda, kasoro wewe peke yako. Alafu pia mimi yule rafiki yangu.
Sawa, hata kama sijahudhuria, si nimekwambia kutokana na miti hiyo mimi imenichelewesha polini, eh?
Lakini hata hivyo sio kwa sababu tu kwamba yule wewe ni rafiki yako basi mimi nisipoenda nikaonekana labda nina makosa kwa sababu eti yule wewe ni rafiki yako wewe. Bwana hebu kazingaga undundulika baho nie kwanza nina nzala nie.
Nimeshapoa. Lakini pia msiba wa kakaangu au kufa kwa kakaangu, kaka yako Lubosi anahusika.
Siwezi kuamini. Kaka, kuna jambo inaniumiza kichwa sana.
Kitu gani kwa hali ya mimi kakako nipo?
Siwezi kuamini na sitaki kuamini. Kaka, unajihusisha na masuala ya kishirikina?
Ushirikina?
Ndio.
Wewe ushirikina unaojua?
Kaka, nimekuona kwa macho yangu pale nyuma ya nyumba ulivyokuwa unafanya jana.
Dada bwana. Nishajua wewe unachoki. Jana kuli mimi nilikuwepo nyuma ndio. Na nilikuwa nimevaa kanikia baba ile. Nilikuwa naimba zile nyimbo za zamani.
Ina maana kaka unanifanya mtoto mdogo mimi. Ina maana nyimbo za kizamani sijui zinachezwaje? Unavyoenda mbele unarudi nyuma mara unakatika kwa nyimbo za kizamani zile.
Sasa wewe unaanza kunipanda kichwani mimi. Sasa sikiza nikwambie. Kila kitu ulichokiona jana ni cha kweli kabisa.
Ina maana wewe mchawi?
Hilo sio swali la kuuliza, hilo ndio jibu lake. Umesikia? Na labda nikwambie, kutokana jana umeniona, endelea kubaki nalo wewe tu peke yako. Wale wako nikusikie unasema maneno kwa kaka, sijui alikuwa mchawi, alikuwa kiwanga, sio akirudi na nyuma. Nitakuja niufunge huo mdomo wako. Ala, mpumbavu mkubwa wewe. Sasa sikiza nikwambie. Futa haya machozi yako, halafu kimya. Nikiangalia hivi, nikija kurudi, nikuone kimya na umenyamaza, machozi hauna. Nisikilize vizuri. Naondoka. Naelekea huko barabarani. Nikirudi nikute chakula kimeshakuwa tayari. Si tumeelewana? Haunijui vizuri mimi wewe.
Siwezi kuishi na kaka kama huyu. Kaka kimvuli. Na siwezi kukubali kutolewa sadaka.
Kama wataka nyama yangu waile nikiwa nimekufa, na siwezi kuendelea kukaa hapa, bora nikajiue.
Yesu amesema amewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, akapiga na kuficha havita wazuru na mnasia moto wako na achilia amani kwa jina la Yesu. Kama yamesukumwa kwa nguvu za giza, kwa nguvu za kichawi, napiga kwa moto wa Yesu, fire kwa jina la Yesu, na sambaratisha katika jina la Yesu. Lisilowezekana kwa binadamu, kwa Mungu linawezekana. Katika jina. Asante Yesu Jehova. Asante Bwana kwa kuniondolea vikwazo hivi Jehova. Katika safari hii Mungu aliye hai. Najua una makusudi na kijiji ninachokwenda kwa ajili ya kufanya mapenzi yako Mungu. Katika jina la Yesu nakuomba na kushukuru. Amen.
Nimesema hakuna kinachonisumbua chini ya jua.
Tondo,
Jasmine,
uko poa? Lakini
nipo salama, lakini kama hivi unavyoniona
umefikaje hapa? Alafu mbona unaangalia juu?
sioni Jasmine.
Huoni?
Ndiyo,
Imekuwaje?
kuna siku nilitoka nyumbani, nilikuwa nimeenda zangu kule juu kule kwa rafiki yangu. Sasa njiani akatokea mchawi, kuna kitu alinipulizia nikajikuta sioni. Na pia kufika huku polini, nimetoka ndani
Natoka nje ghafla kuna upepo pale ulinijia tu ghafla tu nikashuka ndipo huko. Lakini pia mimi naona kabisa kaka Korogosi anahusika kwa hili.
Ni kweli. Hata mimi nimetoka nyumbani kuja kupoli kwa kumkimbia yetu. Yaani nimekuta na kwanga kweli.
Tuache hayo yote. Ila tu naomba tu nionyeshe njia tu hapa tuelekee nyumbani.
Basi sawa, twende. Taratibu.
Kama mbona kuna mabonde mabonde.
Kuna kilima kidogo.
Sasa ndugu yangu Tondo, ndio. Yaani mimi nataka nikwambie, yaani Yesu ndio kiboko cha matatizo ya watu. Yesu ni kiboko cha wachawi, Yesu ni kiboko cha waganga, Yesu ni kiboko cha mizimu, Yesu ni kiboko cha kila aina ya majini. Yaani wajinga ndio waliwapo. Unaweza kwenda kwa mganga kulia kuku zako bure tu. Lakini kwa Yesu kuku bure, unaombewa na Yesu anakuponya. Mganga anakula kuku, anakupiga kalenda. Kwa hiyo nashukuru sana kwa leo kupata mwenyeji. Yaani wewe ni mwenyeji, Mungu amekuandaa special. Sababu nilipokuwa njiani kule nilikuwa nafikiria sana, nikamwambia Mungu sana inakuwaje huko naenda sina mwenyeji. Lakini kumbe Mungu alikuwa anatengeneza njia mbadala. Kwa hiyo ndugu yangu Tondo, Mungu akubariki sana. Sema kuna vilima huko. Yaani vilima vya huko Tondo. Na wewe na nyumbani kule. Maeneo ya ushoto ushoto. Ah! Ndio bwana. Naona mnaniacha. Hai. Kwa hiyo ukimwamini Yesu atakusaidia. Yaani wewe ni kuamini kwamba Yesu ndiye Mungu amemtuma na kwa njia ya Yesu ulimwengu uokolewe katika yeye. Basi. Yangu ye nitamkapo jina lile. Oh, thank you, asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni mno. Hapa naona ndio nyumbani hapa.
Karibu sana.
Ndugu Tondo. Naam. Naomba shemeji kidogo kae. Kaa kwa shemeji hapo. Nashukuru. Lakini nikiongea nikifunua habari za Mungu katika kitabu cha Nabii Isaya 61 inasema kwamba Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Sikia ndugu yangu Tondo, nataka nikwambie vifungo vyote ambavyo ulivyofungwa, kesho ni siku ya kupokea muujiza wako kutoka kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo atakufungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana neno la Mungu linasema kwamba lisilowezekana kwa binadamu, kwa Mungu linawezekana. Nataka nikwambie na wana vijiji wote, kesho nitakuwa na maombezi mahali hapa. Naomba mkusanyiko wenye mafungo na viteso mbalimbali vya nguvu za giza. Kesho ni siku ya kufunguliwa kwenu, maana Yesu Kristo amenituma ili kuwafungua watu vifungo vyao na kuwaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu Tondo, kesho ni siku ya kupokea muujiza wako. Naomba tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, e Mungu aliye hai, nalibariki jina lako Jehova, ninakurudishia sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu.
Na kabidhi kijiji kizima hichi mikononi mwako, nikivunja kila kazi ya shetani na kuzinyamazisha kimya, bali ninaposimama kesho watu wakaone utukufu wako Yesu, wenye magonjwa wakapone, wenye vifungo wakafunguliwe katika jina la Yesu. Nikiomba na kushukuru kwa Mungu ni mwaminifu. Wote sema amen. Mungu abariki wasikivu wenu. Amini Tondo, kesho unaenda kupokea uzima. Na wale wote ambao wenye matatizo, naombeni kesho muje hapa, kwa sababu Yesu yuko kwa ajili ya kuwafungua vifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondo, asante sana kwa kuniambia kwako. Amini kuwa kesho ni siku ya muujiza juu ya maisha yako. Shemu, naomba kanitie maji.
Vijana wangu, nimewaita. Kuwaita kwangu leo kuna jambo limeniuma sana moyoni mwangu. Kuna jambo limeniuma sana leo moyoni mwangu. Jana wakati nilipoenda kwa Msisi kwenda kuwanga na yule kijana mwenzenu, kwa bahati mbaya kijana yule alikamatwa na kuuawa. Jambo hilo limenisikitisha sana moyoni mwangu vijana wangu. Na haitoshi, nimerudi kwa Msisi leo asubuhi, napokea taarifa kwamba yule kijana wangu mdogo mdogo, yule ninayemtegemea katika kazi, ninayemtuma mambo yangu mbali mbali, naye ameuawa nyumbani kwao. Mambo haya yote mawili yamenisikitisha sana moyoni mwangu. Sasa basi,
Bwana Yesu asifiwe. Tondo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu kukaa.
Nashukuru, asante shemeji. Kama nilivyoongea jana, ila kabla sijaendelea mbele, nataka niombe mimi na wewe. Shemeji, nyanyuka tuombe, kwa sababu Mungu yuko mahali hapa. Mungu anataka katende kitu katika maisha yako. Oh, haleluya. Haleluya Jehova. Wewe ni Mungu aliye hai. Kwa sababu una makusudi. Kwa sababu una makusudi, Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Watoto njooni na nyinyi tuombe, njooni. Njooni. Kwa hiyo naenda kufanya maombi kwa kila mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tufumbe macho. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, e Mungu aliye hai, na mkabidhi mtoto mikononi mwako Bwana Yesu. Naomba mpiganie juu ya elimu yake Bwana, fanikishe katika maisha yake, yakuwe katika hali ya kupendeza wewe katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa unaweza. Asante Jehova kwa kuwa ni mwema katika jina la Yesu wa Nazareti. Jehova the Shama, katika jina la Yesu, na mkabidhi dada mikononi mwako. Kila nguvu za giza ndani ya ukoo wake zinazomsumbua leo, naachilia moto katika jina la Yesu. Naachilia moto nikivunja kila uchawi, piga na kupasua kwa mamlaka jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu. Wachawi habari zao zimekwisha. Vifungo vya giza leo vimekwisha.
nataka nifanye kitu ambacho kitakuwa ni mfano wa watu wengine wote ambao wanatuua sisi. Alafu wewe kijana ulikuwa wapi wakati sisi tunafanya harakati zote za kiwanga? Wewe ulikuwa wapi?
Jana nilikuwa Manda Mazingara mkuu wangu.
Lakini unapoondoka lazima uniage mimi mkubwa wako. Sawa sawa. Sasa basi, kwa pamoja tusogee katika pembe letu na tuombe mizimu yetu ili tusaidie tuweze kutoa adhabu kwa wale wote wanatufanya sisi tushindwe mambo yetu. Sawa sawa, tusogee karibu. Wakuu wa wachawi, sisi tumekuja mtuongeze nguvu, nguvu ambayo tunataka tutoe adhabu kwa wale wanaotuua sisi.
Naachilia uzima katika jina la Yesu. Yesu, Yesu, naomba achilia uzima kwa mtu kwa jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Tondo, unaniona? Unaniona? Mimi nani?
Mtumishi wa Mungu,
Yes. Tondo, huyu ni nani?
mpenzi wangu.
Yeah, of course ni mpenzi wako. Hallelujah, Jehova the Shama, Mungu aliye hai. Sasa naomba twende tukazungumze. Tembea tembea Baba, tembea tukuone.
Tembea tembea baba, tembea tukuone.
Tembea Baba, tembea tukuone, tembea Yesu,